Kutoka uwanja wa Manispaa hapa KMC Stadium ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kama unavyokitazama hapo kikiwasili katika dimba hili la Manispaa ya wilaya ya Kinondoni, lakini staili ambayo hii leo Simba wanayoingia nayo hapa uwanjani wanaingia kwa staili ya kurudi nyuma nyuma. Tafsiri yake ni kwamba gari linarudi kwa staili ya kurudi nyuma, na kama unavyolitazama hapo, hilo ni gari la Wekundu wa Msimbazi Simba linaingia kinyume nyume, huku linaangalia kule ambapo ilipo toka gari hiyo. Ni wana Lunyasi, ni mchezo wa kirafiki utaenda kupigwa hapo majira ya saa 10 kamili za alasiri kutoka katika dimba hili la manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Unaona gari hilo linarudi kinyume nyume, na wanasema sasa hapo inatosha, inatosha sasa, mambo wachezaji washuke sasa kwenye lango hilo ama kwenye gari hilo, na kama unavyotazama hao ni wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba wameanza kushuka. Watunza vifaa vya michezo. Huyo ni kocha Fadlu Davids wa kwanza kabisa kushuka. Huyo ni kocha msaidizi kwa upande wa kocha Fadlu, na huyo ni kocha wa viungo na pamoja na kocha wa magolikipa. Huyo ni coach fitness nilikwambia mara kwanza, na huyo ni kocha au ni wachezaji na wengine kutoka vilabu ama kutoka kikosi cha pili. Huyo ni meneja wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Patrick Leimam, na pia akishuka katika gari hili wachezaji hao wakiwa wanashuka hapo. Huyo ni Suleiman Matola, na huyo ni daktari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyo ni daktari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, naye pia akishuka hapo katika gari la Wekundu wa Msimbazi Simba akiwasili hapa katika dimba hili la manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Huyo ni daktari, huyo ni video analysis kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyo Valentino Mashaka, huyo ni Muzamir Yasin, na huyo Omari Omari na pia akishuka hapo. Huyo ni Kevin Kijili pamoja na Hussein Abel. Kwa mbali namuona huyo ni Awesu Ali Awesu akiambatana na Yusuf Kagoma akiwa anashuka hapo. Mwingine nani huyo anayekuja katika gari hili akishuka hapo? Ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimewasili, na hilo ni gari huyo ni Abdurasak Hamza, huyo ni Ladack Chasambi, huyo ni Aisalum Manula, na huyo ni Hussein Kazi, huyo ni Shomari Kapombe, huyo ni Kibu Dennis Prosper, huyo ni Steven Mukwala, huyo ni Augustine Okejepha, nyuma yake ni Karaboue Chamou, na pia akishuka hapo ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimewasili kutoka katika dimba hili la manispaa ya wilaya ya Kinondoni kwa kusubiri utaratibu tu. Huyo ni nani? Huyo ni Valentino Noma, huyo ni Salehe Karabaka, huyo ni Charles Jean Ahoua, na huyo ni Deborah Fernandez Mavambo akiwa shuka hapo, na huyu ni Joshua Mutale. Joshua Mutale huyo akiwasili na pia akishuka kuingia uwanjani. Huyo ni Chemalon Fondos, na nyuma yake ni nani yule Duchu, huyo ni Christian Ateba Leonel, na pia akishuka hapa katika dimba hili. Ni mchezo wa kirafiki, ni mchezo wa kirafiki siku hii ya leo. Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka pale nchini Sudan. Ni mchezo wa kirafiki huo. Simba wanajipima nguvu kuelekea katika mchezo huo, na maandalizi, timu zote mbili zipo katika maandalizi yaliyokuwa bora zaidi, na wote hao wapo katika muonekano mzuri. Na jana kocha mkuu wa kikosi Fadlu Davids ameweza kusema kwamba kwenye kikosi chake hakuna shida yoyote kwa wale wachezaji ambao waliokuwa majeruhi.
Wilaya ya Kinondoni. Huyo ni daktari, huyo ni video
Analysis kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huyo Valentino Mashaka, huyo ni Muzamir Yasin, na huyo Omari Omari, na pia akishuka hapo, huyo ni Kevin Kijili pamoja na Hussein Abel. Kwa mbali namuona huyo ni Awesu Ali Awesu Akiambatana na Yusuf Kagoma akiwa anashuka hapo. Mwingine nani huyo anayekuja katika gari hili akishuka hapo? Ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimewasili na hilo ni gari huyo ni Abdulrasak Hamza, huyo ni Ladack Chasambi, huyo ni Aishi Salum Manula na huyo ni Hussein Kazi, huyo ni Shomari Kapombe, huyo ni Kibu Dennis Prosper, huyo ni Steven Mukwala, huyo ni Augustine Okejepha, nyuma yake ni Karaboue Chamou na pia akishuka hapo. Ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimewasili kutoka katika dimba hili la manispaa ya wilaya ya Kinondoni kwa kusubiri utaratibu tu. Huyo ni nani? Huyo ni Valentino Nouma, huyo ni Salehe Karabaka, huyo ni Charles Jean Ahoua na huyo ni Deborah Fernandez Mavambo akiwa shuka hapo, na huyu ni Joshua Mutale. Joshua Mutale huyo akiwasili na pia akishuka kuingia uwanjani. Huyo ni Chemalon Fondos, na nyuma yake ni nani yule Duchu, huyo ni Christian Ateba Leonel na pia akishuka hapa katika dimba hili. Ni mchezo wa kirafiki, ni mchezo wa kirafiki siku hii ya leo. Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka pale nchini Sudan. Ni mchezo wa kirafiki huo. Simba wanajipima nguvu kuelekea katika mchezo huo, na maandalizi, timu zote mbili zipo katika maandalizi yaliyokuwa bora zaidi, na wote hao wapo katika muonekano mzuri. Na jana kocha mkuu wa kikosi Fadlu Davids ameweza kusema kwamba kwenye kikosi chake hakuna shida yoyote kwa wale wachezaji ambao waliokuwa majeruhi wamesharejea kwa haraka kwenye kikosi hiko kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na zipo taarifa zikieleza kuhusiana na Aishi Salum Manula huenda akawepo katika milingoti mitatu hii leo kucheza hata dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini tu sio tu dakika 45, anaweza akawepo kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu afisa habari na mawasiliano klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali pia aliweza kuliweka sawa hili kusema kwamba huenda kama kocha itampendeza basi Manula atakuwepo kwenye milingoti mitatu. Kwa hiyo ni swala tu la kusubiri na ni swala ambalo linahitaji utulivu kweli kweli, kwa sababu kila kitu kiko sawa na kila kitu kipo katika muonekano mzuri kweli kweli. Hata wale wachezaji ambao waliosemekana ni majeruhi, lakini wote wamesharejea. Nimemuona hapo Joshua Mutale, nimemuona Karaboue Chamou yuko hapo, Valentino Nouma yeye pia yuko hapo. Wote hao wamerejea kwenye kikosi hiko na wote wako katika muonekano mzuri na wote wapo katika mchezo huu wa kirafiki. Na nimejaribu kufuatilia kwa undani zaidi, wanasema kwamba leo ni burudani itakuwepo kwa wale wachezaji ambao wasiokuwa na nafasi ya kupata katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo wanaweza wakapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ni swala tu hili la kusubiri na ni swala tu ambalo linahitaji uvumilivu kweli kweli. Hapo majira ya saa 10 kamili za alasiri ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimewasili hapa na wako tayari kusubiri dakika 45 za mchezo huu wa kwanza. Kuna mchezo wa kirafiki, ni mchezo wa kirafiki ngazi ya kimataifa, ni kikosi cha klabu Simba pamoja na klabu ya